BMP TV Professional Update.
Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo wa BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Lua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online popote ulipo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zenye uhakika. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Kiongozi wa kijeshi Makanakika Kasimbira John ametangaza kwamba hajamuona Kamanda Olivier Gasita Uvira. Mji wa Bukavu umeingia katika hali tete baada ya taarifa kuenea kwamba umegawanyika katika sehemu mbili kufuatia misuguano ya kijeshi kati ya wazalendo na vikosi vingine. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Kiongozi mashuhuri wa kijeshi katika mkoa wa Kivu Kusini, Jenerali Makanakika Kasimbira John ametoa tamko zito kuhusu hali ya Kamanda Olivier Gasita ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuongeza kanda ya 33 ya kijeshi yenye makao yake Uvira. Katika ujumbe wake aliotoa kwa umma, Jenerali Makanakika amesema kuwa amepokea maswali na tetesi nyingi kutoka kwa wananchi na wanajeshi wenzake kuhusu uwepo au kutokuwepo kwa Kamanda Gasita katika mji wa Uvira. Amefafanua kuwa tangu jana yupo katika operesheni ya msako na uchunguzi ndani ya Uvira, lakini hajafanikiwa kumwona Kamanda Gasita mahali popote. Niko nafanya msako hapa Uvira. Tangu jana siyamuona, naendelea kuchunguza na nikiwa na uthibitisho kamili nitawaarifu wananchi, alisema General Makanakika. Vile vile alibainisha kuwa anafuatilia kwa makini ujio wa ujumbe maalum kutoka Kinshasa ambao unatarajiwa kufika Bukavu kwa ajili ya majadiliano na tathmini hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Makanakika amesisitiza kuwa yupo tayari kutoa taarifa moja kwa moja kupitia matangazo ya moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook mara tu atakapopata uthibitisho wa kweli kuhusu Gasita. Kauli hii inakuja wakati ambapo hali ya usalama mashariki mwa nchi inaendelea kuwa tete, huku tetesi, taarifa za mitandao na hali ya taharuki miongoni mwa wananchi zikiongezeka. Wananchi wengi wanataka kujua iwapo kweli Kamanda Olivier Gasita ameondoka Uvira au bado anahudumu katika majukumu yake ya kijeshi. Jenerali Makanakika amewataka raia wa Kivu Kusini kuwa watulivu, kufuatilia matangazo rasmi na kuepuka kueneza habari zisizo na uthibitisho. Aidha, amesisitiza kuwa jukumu lake ni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa za ukweli moja kwa moja kutoka kwa viongozi wanaohusika. Kwa sasa macho na masikio ya wakazi wa Uvira na maeneo jirani yanabaki yameelekezwa kwa viongozi wa kijeshi, huku wananchi wakisubiri tamko la mwisho kuhusu hatma ya Kamanda Olivier Gasita. Tujielekeze Bukavu. Hali ya usalama katika mji wa Bukavu, jimbo la Kivu Kusini, imezidi kuwa tete baada ya taarifa rasmi kuenea kwamba mji huo sasa umegawanyika katika sehemu mbili kabla ya kuzuka kwa mapigano ya moja kwa moja kati ya vikosi vya wazalendo na majeshi mengine yaliyoko katika eneo hilo. Hii ni ishara ya mivutano inayoendelea kuongezeka, huku wakazi wakiwa katika hofu na taharuki kubwa. Ripoti za hivi karibuni zinaelezea kwamba baadhi ya majeshi wa wazalendo wamewasili mjini Bukavu, jambo linaloongeza mashaka kuwa mapigano makubwa yanaweza kuzuka wakati wowote. Wananchi wengi wamelazimika kubaki majumbani mwao na hali ya hewa ya kijamii imeanza kuchafuka, ikichochea wasiwasi mkubwa miongoni mwa familia. Katika muktadha huo, wazazi wametahadharishwa kutopeleka watoto shuleni Ni hali ya usalama haijabaki ya kuaminika. Mashirika ya kiraia, viongozi wa kijamii na baadhi ya vyombo vya habari vya ndani vimeendelea kuhimiza wakazi wa Bukavu kuchukua tahadhari kubwa kwa kuwalinda watoto na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Hali hii inatokea kipindi ambapo taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendelea kushuhudia misuguano ya kijeshi katika maeneo mengi ya mashariki, hasa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kati ya majeshi ya serikali, makundi ya uasi pamoja na vikosi vya wazalendo. Bukavu ikiwa ni mji mkuu wa Kivu Kusini na kitovu cha biashara na siasa, inabaki kuwa kitovu cha mkutano wa vikosi hivi vinavyopingana.
Askari, askari, ewa saa hii inabidi tushuke Bukavu. Kila fasi kwenye masomo nafunguliwa, wa ule mwalimu na ule directeur ni sherti tuwafa nini? Ni sherti tuwafa nini? Wanafaa nini? Wanafungula masomo kwa ordre ya M23 lever. Wanafungula masomo kunini? Eske M23 iko na ordre ya kushusha musiti Kivu? Okay, kila soda ajitayarishe kuvala kiato, tunaenda mupatru. Yoyote tutakuta anafungula masomo, tumufai nini basoda? Tumufai nini? Auparavant naweza kufa. Puisque mie kwangu hakuna huruma ya mtu mwenye anasoutenir adui. Okay, mjitayarishe.
Événement ya Nzibira sai ule petit alitesa batu sana, ule anaua batu Mushangi, anaingia ma centrale, anatoka leo yake film naisha, anakufa ku mikono ya population après avoir kuua deux personnes Nzibira. Anaua mama Nyabade, anampiga masasi bure. Saa hii ordre natoka bendake bazalendo banamukamata na bana ordonner bamuue. Alikuwa ni muzalendo, muzalendo wa bongo mwenye aliua raia mingi. Ok, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Hii ni fundisho kabisa kwa batu wenye kushikilia silaha na kuangamiza watu bure. Merci beaucoup. Voilà, hii ni video yenye tutabapartager événement ya Nzibira sai. Ni événement ya Nzibira. Sur ordre ya libérateur David. Banamalizisha ile buchafu, banamalizisha ule muuaji.
Na ukufe.
Ya baisha jipanga ba mingi. P13 ne kwa penda jua murushi.
Na ukufe.
Ule petit ndio batamu ule shaua watu mingi ule petit.
Nwasili. Unwasili. Unwasili. Na ukufe.
Ule petit ndio aliuaka tena watu Mushangi ule.
Maana anatukosea sana kama uone mtu.
Ule petit aishaua watu mingi.
Na tena sili.
Hawezi kimbia, watamuua. Aishaua watu mingi. Ngoja usiki. Watampiga nywele shavala vya noir kumacho.
Wachambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa wameonya kuwa iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa, Bukavu inaweza kushuhudia mapigano makali ambayo yatagharimu maisha ya raia wengi wasio na hatia. Hali hii pia inahatarisha shughuli za kila siku, hususan maandalizi ya muhula mpya wa masomo. Wito unatolewa kwa wananchi wote wa Bukavu kuwa watulivu, lakini waendelee kuwa macho, huku serikali ya vyombo vya usalama vikihimizwa kuchukua hatua madhubuti ili kurejesha hali ya amani na kuzuia kuingia kwenye mapigano ya moja kwa moja. Taarifa hii inalenga kuwatahadharisha wazazi na wananchi kwa ujumla juu ya taharuki kubwa iliyoanza kushika kasi mjini Bukavu. Watoto wanashauriwa kubaki nyumbani hadi hali itakapokuwa shwari.
Tunapinga masomo, hatutaki masomo, tunakatala, hakuna cha masomo mpaka vita ishe. Tunakatala masomo. Masomo vitu gani? Toka bashenzi mwe, tunapinga masomo na balimu bote ni kufunga. Tunapinga masomo a partir ya leo. Balimu bote funga, pinda mata yo, hapana kuniambia français, wewe nilisomaka we. Mata, mimi nakwambia Lingala na mashi we. Bana, hatutaki masomo. Woda unasikia? Kesho tena na vale uniforme na kuchomea kwa wewe. Wewe ulikuwa unafanya nini huko? Mwanafunzi gani huyu? Sitia chini wewe.
Siko mwalimu baba.
Tunapinga masomo. Tunapinga masomo, mnasikia? Hatutaki mpaka vita. Tunapinga masomo. Wote kila mtu kwao. Na mwiko na bezo ya kifo aendelee kusomesha mtoto wake. Tunakatala masomo. Tunakatala, tunakatala sheba zalendo, tunakatala. Vita ishe ndio masomo itaanza. Tunakatala masomo. Na walimu na wanafunzi mwiko na bezo ya kifo aendelee kwenda kwa masomo. Tutawachomea kwa hivi mauniforme vyenyu. Tunakatala mpaka vita ishe. Hakuna vya mko mnasoma bako wanatuzisha nchi. Tunakatala. Courage. Tunakatala masomo. Masomo tunaipinga kuanzia leo. Tunapinga masomo. Tunapinga, tunapinga. Tunapinga masomo. Hatutaki masomo. Tunakatala, hakuna cha masomo mpaka vita ishe. Tunakatala masomo. Masomo vitu gani? Toka bashenzi mwe. Tunapinga masomo na balimu bote ni kufunga. Tunapinga masomo a partir ya leo. Masomo tunaikatala. Maneno ya masomo no, no.
Maendeleo ya Bukavu yamekwamishwa sana na mivutano ya vita. Elimu haijapata nafasi ya kuimarika kwa kiwango cha kitaifa kwa sababu kila mara vita vinapozuka, shule hufungwa, walimu hukimbia na watoto wanakosa mwendelezo wa masomo. Hali hii inaacha kizazi kizima katika hatari ya kukosa elimu bora, jambo linaloweza kuathiri mustakabali wa eneo hilo kwa muda mrefu. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili upate taarifa zenye uhakika. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Lua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.